Unajua kufeki maisha hakujakatazwa, lakini kuna wengine wanavyofeki maisha wanafeki over, yani over.
Kabisa. Mi niko na wewe.
Kuna kile ambacho mtu kweli hapa tunaona kafeki, lakini ni cha kawaida. Mtu anafeki mpaka wewe mwenyewe unakaa chini unajiuliza, he, Mungu wangu.
Wanakwenda kukodi magari.
Wanakwenda kukodi magari kila siku, mtu anataka aonekane yupo kwenye hoteli, anakula vizuri, analala uzuri. Mtu kila siku anataka aonekane amebadilisha magari. Mtu kila siku anataka aonekane amebadilisha viwalo. Mtu kila siku anataka apige picha zile photoshoot ya posti, apendezeshe peji.
150,000. 150,000.
150,000 ile. Tena hiyo 150,000 ndo mpate yule amba. Ukipata mwenyewe hata 400,000, 200,000 kwa siku.
Kwa siku.
Mtu kila siku anataka kibadilisha nguo mpya, aende photoshoot. Nguo mpya. Kwa namna hiyo hauwezi kusaidiwa. Hiyo 150,000 hiyo ama 200,000 hiyo unayofanyia photoshoot, ungekuwa unaiweka ndani ukajiangalia na afya yako, kwa sababu afya ni mtaji bwana.
Tena mkubwa.
Bila afya hauwezi kwenda kufanya chochote kaboba. Yaani baadhi ya wasanii kweli hamstahiki kupata msaada.
Yaani uliposema kuweka ndani ni sawa, lakini pia mimi nikuongeze hapo kwamba leo unapopata ni kweli kwamba we ni kuna vitu unatakiwa uvilinde ama unalinda ile status, lakini kuna mambo pia anapaswa mtu usiyafanye akapitiliza. Mfano, kuna baadhi ya wasanii ukimmoja anakuambia mimi kwa siku natumia milioni. Sasa umenielewa Kaboba?
Juu mpaka chini shilingi ngapi? 800,000.
Ukipiga hesabu milioni kwa siku kama anatumia kwa mwezi ni milioni 30. Kwa hiyo unapochangiwa 300,000 ndipo Mtanzania anasema sema huyu vipi huyu?
Anakushangaa.
Tuendelee, niwe na kuongeza nyama tu hapo.
Umeona? Asante, nyama nimeipenda. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambayo wasanii wenyewe wanafanya baadhi yao ili wasisaidiwe, na wakiomba misaada tuwapuuze.
Kabisa.